Hi babe. Niko hapa kukuambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riski nikasema nikuongezee nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something on my body, and which is you. So please come back, tuendelee, tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basketi. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much.
Bila shaka mtazamaji wetu umeona ambacho Harmonize ameweza kukisema eh?
Ya, mtazamaji atakuwa ameshaona kile ambacho Harmonize ameweza kukisema, lakini pia tunaweza kusema ni moja ya kitu ambavyo alikuwa ameahidi, kama mtazamaji alikuwa amefuatilia katika siku kadhaa ambazo tulikuwa tumemwekea tena video nyingine.
Ndio. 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 Lakini pia ambacho amekifanya au amekiongea katika video hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinatoa funzo kwa vijana wengi, most especially ambao tayari wana nafasi zao, kwa maana ya wana umaarufu, lakini pia wana kipato fulani kwa maana ya pesa, huenda ikawa inawafunza kitu eh.
Ya, kwa mtazamo wangu nahisi imeweza kuacha funzo, lakini pia ukijaribu kufuatilia maoni ambayo wameacha katika ukurasa wake, ya ni kwamba wengi wamepongeza, lakini pia wengi wamesema ni kitu kizuri ambacho Harmonize amekifanya.
Ndio. Ndio.
Lakini siku zote pia hawakosi wale watu ambao wanakuwa na maoni tofauti. Kuna watu pia ambao wameponda na kusema kwamba kiwanaume hawa watu wameweka sasa wanaume mbele, kwamba sio ya haikuwa sahihi kila siku mtoto wa kiume kulia mbele za kamera kuomba samahani, ya japokuwa watoto wa kike ni wengi.
Kwamba haifai sasa. Wameleta ukanda ya ziwa.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri na tunaweza kusema Harmonize kafanya vizuri ni hii kuja kwenye public sasa na kuomba samahani live kabisa.
Ya. Ndio. Hichi ni kitu kikubwa na pengine inabidi iwe ni mfano wa kuigwa kutokana kwamba watu wengi ambao wamekuwa na nafasi zao kwenye jamii, most especially wasanii, na tayari wana wadhifa kwa maana wana kipato kikubwa na vitu fulani kaa hizo, wamekuwa sio watu wa kuomba msamaha eh. Pengine wamekuwa wanaomba msamaha kwa kutumia pesa zao, lakini Harmonize mwenyewe anamwambia Kajala kwamba usije ukaogopa watu ambao wanasema kwamba umerudi kwa sababu nimekupa gari au nimekununulia vitu tofauti tofauti, kutokana kwamba najua kwamba siwezi nikaununua utu wako, lakini hivi anafanya tu kama kujutia makosa yake.
Ya, na moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vimeweza kuzua maswali ni hicho kitu cha Harmonize alichoweza kukiongea katika hiyo video.
Ndio. Ya, ambacho anasikika anafunguka kabisa na anaongea kwa hisia bana.
Ya ameweza ya kabisa.
Yeah.
Kutokana na hiyo video utaona jinsi gani Harmonize labda kila anachokiongea au anachokitaka anakimaanisha.
Ndio.
Yeye mwenyewe kupitia maneno yake ameweza kusema haombi tu msamaha kwa sababu hataki kurudi kwa Kajala kwa sababu tu labda amemletea hivi vitu au kwamba anataka kumpa hivi vitu ni kama vile amnunue.
Ndio.
Hapana, yeye amethibitisha mwenyewe kwamba kitu anachokifanya ni kitu kutoka moyoni, lakini pia ni kitu ambacho anatamani sana kiwe, na kwamba hiyo yote ni kuonesha tu jinsi gani ameweza kujutia Yale makosa ambayo alikuwa amemfanyia mwanzoni.
Ndio. Ambayo alikuwa yamehappen hapo hapo before.
Kwa hiyo pia unaweza ukaona kama ni funzo kwamba inafikia wakati kuna muda unatambua kosa lako kwamba niliteleza mahala fulani, unaamua unarudi nyuma na kuomba samahani kwamba niliteleza bwana, naomba nisamee, mambo yaishe, turudi tuanze hiki, labda tuendeleze pale tulipoishia.
Ndio, inabidi sasa nijirudi na kuangalia namna ambavyo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho HARMONIZE anakifanya na kiukweli kimeweza kuleta maoni mengi na wengi zaidi wameenda mbali na kumpongeza, lakini wengi wameendelea kumtetea na kumwombea samahani kwa mwanadada KAJALA.
Kwa hichi ambacho kinaendelea ku happen this time around. Bana, moja kati ya maoni ambayo nimekutana nayo pia kuhusiana na hichi ambacho HARMONIZE amekifanya ni kwamba HARMONIZE kwa nini anahangaika na mwanamke mmoja wakati wanawake wako wengi? Yaani inaonekana kama inawadisappoint wanawake wengine kuonekana kwamba labda HARMONIZE haoni chochote. Pengine mimi nahisi kwamba labda ni kwa sababu ya upendo alionao yeye HARMONIZE, ndio maana anaamua kufanya hivi, lakini wengine maoni ni tofauti tofauti. Mwingine anasema mganga wa HARMONIZE, mganga wa KAJALA sio tapeli. Huyu mwingine watu wanaongea vitu vingi, most especially hapa kupitia katika comment section, na comment ziko nyingi kweli kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo Bakhresa. Na kuna mtu mmoja ambaye ameweza kuweka comment ndefu, namzungumzia mtu mzima Stan Bakora. Huyu amekuwa ni comedian Ya, lakini comedian pia ambaye ana mafanikio, lakini kikubwa ni rafiki wa HARMONIZE, lakini pia ni rafiki wa KAJALA.
Yeah, ni comedian.
Kapita kwenye ukurasa wa mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo kaandika hivi: KAJALA, unajua kabisa Yesu Kristu alisubiriwa msalabani mpaka kufariki. Alisulubiwa msalabani mpaka kufariki sababu ya dhambi zetu, na bado alitusamehe. Why wewe unashindwa kumsamehe ndugu yangu? Hakuna binadamu aliyekamilika, kila mtu mkosefu, hata wewe K mkosefu pia. Na binadamu mwema ni yule anayegundua alipokosea na akaconfess. Acha kusikiliza maneno ya watu, samehe 7 mara 70. Hakuna mwanamume utamkuta amekamilika, bali wewe ndiye unaweza kumshape ukawa unavyotaka yeye. Konde mwanangu, ngoja niongee na KAJALA maana naona anatoa akili. Naona sasa watu wengi wamekuja kama
Mjibu sasa.
kumjibu. Comment zilikuwepo ni nyingi, lakini kuna comment pia ya Mwijaku ambaye akasema kabla hajafika kwenye comment ya Mwijaku, kuna watu ambao wamekuja kumjibu Stan Bakora. Kuna mwingine akasema mbona comment hapa wengi wanamjibu Mwijaku? Haya, ngoja tuendelee. Huyu kasema Mwijaku kaka la kaka fanya shem basi arudi, tunakuomba Mwijaku fanya makeke basi angalau atamke tujue la kufanya. Mwingine kasema Mwijaku da Makonde mke kapata kwa kweli. Mwingine kasema comment ni nyingi, lakini Mwijaku mwenyewe akasema wewe ndio mwanaume wa kuiga katika msamaha kwa sasa HARMONIZE TZ. Umetufundisha jambo kubwa. Umetufundisha jambo kubwa sana, si wanaume wa daa. Hongera KAJALA Frida, hongera mama, umewaheshimisha single mothers wote. Hicho ndio kitu ambacho amekiweka Mwijaku. Watu wengi wamezidi kuweka comments zao kwenye comment section, lakini wengi wanahitaji KAJALA aweze kurudi. We got no more to say. Kama utakuwa na maoni yako utateka kwenye comment section. Na sign out. Naitwa Elvis na sign out.
Naitwa Bello.